Nyie ndo mtanisema, mtanichelewesha nyie.
Watachukua spika za msikitini hao.
Yule mzee kikuwapi? Yule mzee kapatikana. Masharafu.
Sema mimi nimefurahia Doto. Hongera sana, yani umekuwa hutaki yale mambo ya uchawi, mara umetoka umeenda huko si kutafuta nini.
Mimi si kama ule mtu mjinga.
Nani?
Umevuka.
Umeona mdogo wangu?
Yaani nimefurahia.
Anakukimbia, nimemuona pale anakukimbia.
Hawezi Mwijaku hizi kwa na mimi sehemu na mtu anishai.
Anakukimbia.
Mshamba unajizalilisha. Unaenda kumlamba mtu kiatu. Why?
Eti jamani kweli.
Unatuzalilisha tu, lakini ajizalisha mwenyewe kwa sababu mtu hataki.
Kwani si amempa hela nyingi lakini
Ampe hela nyingi wapi?
Doto.
Masharafu wewe na Mwijaku wewe una hela.
Mwijaku kajikatia mwenyewe tiketi.
Kajikatia mwenyewe tiketi.
Juma wewe umeona
Kajikatia kweli hajaitwa. Hii bila kwambia kaka, hii chukua kodi hiyo.
Kajikatia tiketi. Zile dola zingine.
sasa amejikatia.
Kajikatia tiketi.
Samani jana mmeona kuna dada kaposti, kumbe kuna dola za uongo za kufanyia shughuli.
Za uongo zipo.
Kwa hiyo jiongeze. Yaani pakapo tu.
Wewe zile dola za kwa watu hivi ni feki kumbe.
Za ufeki. Uongo.
Sijui. Zipo za kununua za shughuli kama unavyonunua nguo ya sikukuu.
Ehe.
Jiongeze. Labda nikwambie wewe Masharafu na Mwijaku tupelekwe sehemu tupangiwe. Mimi nakuchagua wewe mwanajeshi. Yaani wewe utatoa viwembe vyote. Lakini Mwijaku atakaa chini, ataanza kuomba msamaha, tutazalilika. Labda nikwambie neno la mwisho, wewe na Mwijaku wewe una hela.
Basi.
Wewe na Mwijaku wewe una hela. Amini hivyo, muamini Mungu.
Mwijaku nitamweza wapi ana magorofa.
Wewe muamini Mungu, msambao acha kujishusha. Msambao una dry cleaner. Wewe si unaweza unawafulia watu. Nimeona pale Prado lako. Angalia, jishaua huyu kujikuta. Hela zenyewe za Mzee Yogo. Sio umenielewa eh? Kwa hiyo tujifunzeni hekima wasanii, acheni uongo. Kama kuna juzi mimi simuogopagi mtu. Hao watu wadogo zangu Chino katukosea. Lile gari umewapo grade, gari ni bovu. Unapiga makelele. Ukati yale maviete mimi nimeendesha miaka 10 ya nyuma, nadhani mnakumbuka wote. Nilikuwa na maviete meupe mawili.
Kabisa mjomba. Mawili nakumbuka.
Mpaka moja nikaenda kuolea Tanga. Wewe leo umeweka madude mbele kelele, unaanza kusema kiatu chako bilioni. Chino, acha, wewe watu wanakuamini, usijirudishe kimziki. Kwani useme kiatu chako bilioni 5 wakati nyumba zako zote umepanga na unaondokaga kwa kudaiwa kodi.
Na anasema amejenga nyumba.
Tuishie hapo bwana.
Amesema amejenga nyumba Doto.
Kujenga mwache, hata wewe umejenga.
Amesema amejenga.
Mjomba Doto
Hata wewe umejenga.
pia tunapofikwa na matatizo tunayaona.
Sijui umenielewa?
Tunayaona lakini tukifikwa na matatizo.
Ndio haya sasa. Kwa sababu huwezi kusema kiatu chako bilioni 5. Hata wewe mchezaji mpira wetu hapa nani anaongoza hapa kwenye timu zetu za Afrika kulipwa mshahara mwingi? Nani? Hebu nisemee mambo ya mpira kidogo, niko nyuma babu. Hakuna mtu anaolipwa. Sasa hii Chino tu juzi unasema kiatu chako bilioni 5, kelele mji mzima. Chino, una contract mdogo wangu. Njoo hata tufanye contract, tuko kijijini tunalima pilipili, zitaenda mjini.
Lakini yule ni mjukuu wako halali Doto.
Na mimi naonyoshaga. Uone hata kina Dulla Makabila wakinikosea, nani kina Stani nanyoka babu. Mimi ndo babu yao. Kwa hiyo Chino acha, unajilesi, unatumia nguvu nyingi kutangaza haya mabati. Ili jeneza la Kikristo tena la kipagani. Lako tuseme labda la Kifaransa. Makelele, unatia zile gharama unazochukua ile mawincha kupakiza magari yametoka gereji. Nadhani ungefanya mambo mengine. Sawa mdogo wangu. Kwa hilo umeniuzi sana, lakini wewe ni mjukuu wangu na ni mwanangu wa dhahabu. Simu yako moja umenifikia, simu yako moja umenifikia. Acha Chino, nani anakushauri? Haya mabati tena kupiga kelele. Tena sie Chino, hata kuna matajiri wengine ukinunua G-Wagon, eti si ukinunua ile Land Rover ya South, eti unapiga kelele. Sasa tutakuamini vipi kama wewe una pesa? Kama hili tu unapiga kelele. Ambao gari hizi watoto wa kike wanazo kibao, wa kwanza masharafu, mpiga kelele tu. Kwa hiyo matajiri nao mjifunze, hata ukinunua kitu cha thamani acha kelele. Ina maana pale tunaona yani tunakujua kabisa kama wewe bado hujafika kuitwa kiwango cha bosi au tajiri. Kwa sababu gari la milioni 200, 300, wakati wewe una miundombinu na apartment, inakuwaje unalipigia kelele? Ina maana pale unawafundisha watu kitu uongo. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo tujifunze kitu, tuacheni uongo, tuwe sahihi. Hata una gari la milioni 400 haina budi kupiga kelele. Kwa hiyo kama unaliuza liposti, wape madalali, fanya biashara. Lakini asubuhi una watu wapambe, unakodisha hadi watu. Hizo hela sio kuwasaidia watu wenye uhitaji, watoto yatima huko, watu wenye uhitaji. Acheni uongo, mjifunze maisha ya kweli. Unaona mimi shughuli nyingi za watu sitokezei. Sababu najua mimi mkorofi, tutagombana uongo mwingi. Utakuta mtu anataja miela mingi ambayo hata kwenye maisha yake hajui atayashika lini.
Hata babu yako Manara tuliona alitaja milioni 40 kwa
Ngoja nikwambie, babu si pale yuko na mwanae Diamond, kwa lazima atie udambu udambu. Ya babu siipinge bwana. Mbona kuniletea maadui bwana? Mbona kuniletea? Mbona haribu interview bwana blani bwana, mimi nakuamini bwana. Sasa babu unampingaje? Kwa mzee anayoyafanya mwache. Yule mzee si tayari unajua. Sawa bwana, yule mkubwa. Kuna viwango ambavyo wewe hata mtu akileta uongo lazima hata wewe mwenyewe mwanahabari unakasirika. Tena unatafuta habari za umbea haraka haraka. Kwa babu mwache bwana. Hasa utaki babu aseme kuna 40 kwenye Alfadi. Uamini kama babu anayo 40 kwenye Alfadi? Huyu bwana huyu anataka nikose chochote nini?
Tayari.
Muacha bwana.
Mjomba, hebu tumalizie comment hapa juu ya kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii bwana, mdogo wako Diamond Platinumz na Zuchu. Unaweza kutuwekea comment yote kwenye watu wanasema bwana hakuna tena ndoa, penzi hakuna.
Ngoja nikwambieni, nyie wanahabari, nyie wajanja, mnaelewa kila kitu. Hivi nyie mnavyoona wajukuu zangu wale wanaweza kukaa mbali kwenye maisha yetu tuliokuwa nayo, jua linaanza saa 7 kuwaka, linamalizika saa 1 jioni. Watu hawachani hivyo jamani. Unajua sisi kuachana ni ngumu, watu viumbe sisi.
We, unamwachaje mwenzio tayari ushajijengea miaka 10 huko kwenye kutengeneza mahusiano. Leo tu ni ngumu. Ni ngumu. Mimi siamini babu bado. Na ndio maana sitaki kuisemea familia yangu mabaya yote wala mazuri. Kuachana wale hawawezi. Ni maneno tu. Na ngoja nikwambie, unaona hata mimi naweza nikasema leo nimemwacha Bi Aisha ili nijue nina maadui wangapi.
Ngapi?
Mimi sasa hivi Bi Aisha wanavyomendea watu niseme nimwache. Mama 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 mama. Chadema haionekani wala CCM nitaonekana mimi. Yaani taarifa zote nitaangaliwa mimi. Doto kamwachaje Bi Aisha? Kwa nini? Huyu mpiga kelele asiyojua kusoma. Kumbe pia tunatengeneza tujue adui nani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ninaomba labda niwaambie wanahabari, Diamond na Zuchu wapo kwenye mahusiano yao kama kawaida na maisha yanaendelea. Kwa sababu huwezi kukemia kusema watu wameachana baadaye utaona aibu. Sawa? Mahusiano yana nguvu kushinda msiba. Huwezi kumwacha mtu kiolela olela hivi. Oya, mimi hata hivi mke wangu ananiambiaga Bi Aisha, hata nikufumanie Doto sikuachi. Maisha hivyo kwa magumu, lakini acha sana aliacha Prado ili. Yeye mmerogwa nini? Yaani aniache niondoke kwa kunikuta kosa la siku moja, ngumu. Kosa linakuwaga siku moja lirudi tena. Kwa hiyo wale bado wapo kwenye mahusiano yao. Tunachoomba tu tuwatakie kila laheri, mjukuu wangu ajifungue, amina. Lakini msiwaamini maneno ya mtandaoni. Watu kuachana ni ngumu, maisha magumu wewe. Wewe hata uwe na mchumba wako anauza miogo huwezi kumwacha. Uongo wewe dadangu mwanahabari. Mchumba wako auze miogo unamwacha yeye kwa kosa la siku moja. Maisha hivyo kwa magumu. Acheni bwana, watu wao. Kwani nikwambie siku zote mtu unaopigwa mawe ndio unalidi. Diamond ni mtu mkubwa kwenye jamii, kwenye tasnia ya mziki. Diamond ndo anautengeneza mziki. Kwanza unaweza kuuangalia mziki kwa Diamond ndio unakuja kwa watu wengine. Kwa hiyo yule mtu ataongelewa sana mazuri mabaya. Wewe umeona anamjibu mtu, anaendelea kufanya shughuli zake.
Lakini hapo hapo Harmonize pia anaonekana pia anateseka sana kwa Kajala. Mpaka anasema kwamba Kajala hana adabu mbele za watu anaongea.
Ngoja nikwambie. Yule tena mnaenda sehemu nyingine, yule unamjua. Yule achelewa atakuja sasa hivi hapa. Oh, hey, Makonde. Mimi Makonde sitini neno. Sasa unamjua muongo. Sijui umeelewa. Wewe unavyoona Makonde sasa anaweza akaachwa na Kajala au Kajala akamwacha Makonde. Ndio watu tunarudi kwa mdogo wangu. Wale wanapendana na wale wanatengeneza content. Sijui umeelewa bwana. Makonde hawezi kumwacha. Hawezi kumwacha Kajala. Nyo, kwa nini amwache Kajala? Kwa tatizo gani? Kufumaniana kupo kila siku. Na mapenzi hayanogi bila mfumaniane au mgombane. Asikongopee mtu. Hata wewe una swali sala 5. Msipojibishana na mwenzio nyumba hainogi. Asikongopee mtu. Sisi wakubwa tuko kwenye ndoa miaka 25. Tunajua nyi wanahabari. Mapenzi kugombana ndio yananoga. Hata nyinyi wenyewe wanahabari mna watu wenu, mkirudi nyumbani mnasemana. Kwa nini umechelewa? Kwa nini kila saa unamposti huyu msanii wa kike? Kwa nini umposti Doto Magari? Uongo. Sema mnaumia moyoni mna wenyewe. Wewe mposti mtu Fudenke kama mke wako haja. Lazima waambiwe hivyo. Kwa hiyo dunia ipo kama kawaida. Maisha yanaendelea, wasanii acheni tu uongo. Yaani acheni kabisa uongo. Mkiwa misibani mnavimba, eh? Kwa nini? Acheni uongo wasanii. Ukiwa msibani relax tu kawaida nini? Sio unavimba nini? Mabouncer kibao. Acha bwana, acheni maisha yenu attention hayo.
Mdogo wako kafika hapa Chino, lakini
Mtajichelewesha. Mwache afike, si msiba au kila mtu atafika. Kufika kwake mimi haijalishi chochote. Juma Lokole yule mwite. Wewe Juma Lokole. Wewe Juma Lokole. Atakuja mdogo wangu ananiheshimu. Wewe Juma ananiheshimu, atakuja mdogo wangu.
Yes, okay. Juma Lokole ameitwa na Doto Magari akiwa ameambatana na Masha Love.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Huyu mdogo wangu. Unaona maprado yetu haya. Maprado yetu yamefanana kama vifungu.
Prado TX za maana nyeusi zinawaka waka.
Linga jidai nyewe ndio wenye tasnia. Poleni sana.
Asante. Pole pia na wewe.
Msiba wote pole sana. Basi Masharafa usianze kulia. Usianze kulia Masharafa. Sina chochote. Nadaiwa na mikopo. Mimi nasemaga ukweli. Babu na marejesho. Jamani poleni sana.
Asante na wewe pia pole.
Tumewasili kwa mdogo wetu.
Kweli.
Siku zote kwa sisi Waislamu tunasema msiba kwetu ni ibada.
Ni kweli.
Angalau watu wengi wanatiatia maneno.
Funzo.
Mdogo wetu kanyooka. Na ndio maana msiba ulipotokea alianza kusema nauza kiwanja changu, nauza gari langu, sijazoea kuomba.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo yuko sahihi Juma, hebu nisaidie.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwani pale msiba ulikuwa uko tayari? Si alisema alikuwa ndo anaumwa pale, msiba ulikuwa
Bado ilikuwa.
Ndio alikuwa anaumwa pale.
bado.
Lakini yuko sahihi.
Hili ni funzo kwa kila mtu na kifo kama alivyosema Doto, ibada.
Ili sawa sawa. Ibada sawa sawa.
Kwa hiyo hakikwepeki, kila mtu atapitia huu wakati, ni muda tu
Ibada.
Sawa sawa.
kufika. Kwa hiyo tumfariji mwenzetu, tuendelee kumwombea dua aliyetangulia mbele za haki.
Amina.
Basi tuache maneno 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 maneno, hayasaidii.
Maneno wasanii si waongo.
Hayasaidii, wala tusiwe wahukumu wa kumjaji mtu kwa kitu fulani kitu fulani.
Hakuna hakimu ya kujaji maradhi ya mtu hapa.
Hapana, Mungu ndo anajua. Mungu ndo sababu wa kila kitu kinachotokea hapa duniani. Kwa hiyo tuache maneno maneno, tupunguze maneno.
kusema kwamba yuko tayari kutoa mali zake kwa ajili ya kutibu afya ya mzee wake. Tunataka tupate comment kutoka kwa mjomba. Ulivyoona comment ya mdogo wako, na wewe ni mwanafamilia.
Ngoja nikwambie, mimi ni kama mkubwa babu, hajakosea kwa sababu kuna wengine hawajazoea kuomba. Sijui umenielewa. Mdogo wangu Meja nadhani mnamjua. Hayupo kabisa kwenye mitandao ya kuomba kama wasanii wengine. Kama mimi babu nikikuona tu na Prado hili nimekuja dirishani, nipe na unanipa. Meja hayuko hivyo.
Kwa hiyo aliongea sahihi kwa kujitetea. Sawa, lakini jamhuri imemuona, taasisi zimemuona, basi zikamwambia basi usifanye chochote, sisi tupo. Kwa hiyo ni jambo la heri. Hata wewe mjomba unaweza kusema nikianza kuomba nitasemwa, ndo haya. Hata kama mtu anasema msiba, ataacha kusema unavyoomba. Kwa hiyo mwingine anawaza mbali. Yaani Meja yuko vizuri kiakili, aliwaza mbali. Nikianza kuomba hapa nitaanza kuhojiwa maswali, ilikuwaje sio? Ndio maana akaanza kutangaza mali zake. Hata mimi babu nizidiwe, sina jina. Wengi watasema kwa nini babu ulianza kuuza Prado lako? Kwa nini usiseme? Lakini lazima nijiwahi kwanza mwenyewe. Yaani cha kwanza kwanza unajiwahi mwenyewe first aid. Unajihudumia mwenyewe, baadaye ndo waje watakuja. Kwa hiyo yuko vizuri Meja, yuko sahihi kwa maongezi yake.
Sawa. Nataka nipate comment yako juu ya kauli ya Meja baada ya kumshukuru Mwana FA baada ya kutoa tamko kwamba bwana, sisi tutachukua nafasi ya kuchukua dhamana kumtibu mzee wako. Comment hii kwako mjomba.
Ni vizuri sana kwa sababu Mwana FA ni waziri wetu na mwanataasisi, na vizuri naye katokea kwenye usanii. Kwa hiyo anajua jambo hili. Kwa bidi aliwahi, ni mheshimiwa yule. Kwa hiyo ni vizuri na yeye ndo analiongoza. Kwa hiyo ni jambo la heri. Hata mimi babu saizi ni paralyze. Nitawahi kwa viongozi. Cha kwanza, mimi sionagi aibu. Jamani 1 2 3 babu nimezidiwa huduma ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo la heri. Kwa hiyo lazima viongozi waje. Babu Doto msemaji, nitapata huduma ndo kama alivyopata mdogo wangu Meja Kunta. Kwa hiyo alichokifanya waziri ni kitu cha muhimu cha akili. Kawai mdogo wangu usiuze chochote, sisi tupo wana taasisi, viongozi. Basi na swali naongea vizuri. Unaona kama msiba umechangamka, watoto wamekuja, hata wale wabaya nao wapo.
Kabisa. Kwa kipindi
Kwa nini mumseme dogo wakati dogo tayari ana matatizo? Natakiwa dogo sasa hivi kumfariji.
Okay, Doto, kauli ambayo sasa hivi ina trend mitandaoni ya kusikitisha ni kwamba Meja amefiwa na baba na mama, hana mtu yoyote tena. Nyie kama watu maarufu na watu mastaa ambao mnatikisa jijini hapa, mnamshikaje mkono kijana wenu?
Tutamshika mkono, tutakuwa naye bega kwa bega kwa lolote, tutakuwa naye bega kwa bega. Ndio maana narudia tena, msiba ni ibada. Wengi watu tuko yatima, lakini tunapambana. Kwa hiyo mdogo wetu kwa sababu alichelewa kupata msiba kama hivi aliyomkuta kuwa yatima, tutamsaidia. Sawa, wote sisi yatima. Mimi sina baba wala mama, babu yenu.
Eh? Kweli Doto?
Siku nyingi nishazika, siku nyingi nishazika. Nimezika Mbagala mama, baba nimezika Kinondoni makaburini. Kinachotakiwa busara tu na kujiendesha mwenyewe maisha yako basi. Mwenye kuchangia atakuchangia, mwenye kukupa pole atakupa pole. Si unajua dunia haikoshi maneno eh? Lakini Meja ni mtu wetu, ni msanii mwenzetu, ni mdogo wetu, ni mpambanaji kwenye tasnia yetu ya usanaa. Kwa hiyo inabidi asaidiwe, na kwanza sasa hivi sio kipindi cha maneno, kipindi cha kumfariji, kumpa pole.
ndio.
Sio na maneno yanaleta ya nini wakati mtu kafiwa?
Kabisa.
Kipi alichokifanya kibaya? Kusema nauza mali zangu? Kajiwahi, kajitetea.
Meneja wake anadai kwamba pengine alichanganyikiwa na hali ya babake kuumwa vile.
Hajachanganyikiwa mtu bwana. Hata mimi mwenyewe naweza nikasema mwanangu anaumwa nikaanza kuuza Prado langu. Sababu nao ukisubiri mchango wa mtu nao maneno.
Mjomba Doto, mimi nataka nipate comment yako. Nini tunajifunza kupitia msiba huu? Kwa sababu vipo vingi ambavyo sasa hivi vinazungumzwa, lakini tunatakiwa tubaki kwenye ibada kifo. Nini tunajifunza vipi?
Tunajifunza vitu vingi, lakini labda nirudie tena, msiba ni ibada na hatutakiwi sisi tukiwa kama wasanii, tukiwa wana tasnia, tukiwa wana sanaa, haitakiwi mwenzetu anapokutwa na jambo tuanze maneno. Kwanza tumsapoti, tushiriki kwenye lile jambo, alafu mengine ndio baadaye. Ina maana ukianza maneno ni mbaya, snitch, mwanga, mchawi, majina yote utapewa. Si unajua binadamu panapotokea jambo kubwa kama hili, wewe ndio unatakiwa umfariji yule mlengwa alofiwa, umpe pole, umsapoti, sababu umpe ushauri, umjenge kisaikolojia. Maisha ndio yako hivyo, umeingia kwenye maisha mapya, kwa hiyo vumilia, tuko pamoja. Hilo. Kwa hiyo Meja hana matatizo yoyote. Aliongea sahihi, jamani, sijazoea kuomba, baba yangu anaumwa sana, kazidiwa, yuko ICU, anataka kununua kiwanja, nyumba yangu, gari, ajitokeze. Yuko sahihi. Yuko sahihi, hana shida mdogo wangu. Yaani yuko sahihi kabisa. Na wengi waige hizo. Kwa sababu kuna mwingine hawezi kutanywa simu yake kujiposti. Jamani, wengi ujue wakishafanya jambo hilo wengine wanafikiria mbali, huyu muongo, huyu nini. Yaani mpaka lije kusikika liko sahihi muda kidogo. Kwa hiyo nadhani alivotia uzito wake huu, watu wamemuelewa na jambo limepokelewa haraka na waheshimiwa. Kwa hiyo ni jambo la baraka, tumshukuru Mheshimiwa Waziri Mwana FA kwa kulipokea na analiongoza basi.
Umekuwa ukikemea sana watu ku fake life. Hii pia inaonyesha pia kwa wasanii wanatakiwa wajifunze kwenye hili pia.
Wasanii mimi ndo naumia nao sana vichwa, waongo sana, alafu wana maneno maneno, haitakiwi. Unaleta maneno ukiangalia akaunti yako na milioni 50 ambaye hata muuza nyanya, muuza makava ya simu anayo. Inatakiwa respect, heshima. Unaona hata ili dude mimi, ili jeneza tu. Mimi time yote naweza nikapata ajali au akaingia bodaboda, tayari Doto unamuona kwenye maisha mengine. Kwa hiyo hatutakiwi vitu hivi kujivunia. Tujivunie hekima, busara kwenye maisha. Unaona mimi watu walikuwa wanielewi kabisa, lakini baadaye wasomi wenyewe wana comment.
Mjomba nakuelewa, babu tunakuelewa sana maneno yako. Kwa sababu mimi unaona mimi saizi naweza nikawa na mtu mkubwa kwenye taasisi, lakini tukishamaliza mkutano wetu narudi kwenye mazingira yangu ya kawaida. Lakini kuna mwingine saizi akishakuwa na watu fudenke, uko wapi? Niko Masaki, niko Mbezi Mwisho, niko Mbweni Maji Chumvi. Mbona mbali huko? Tu unaishi Buguruni. Maisha ya kawaida. Mimi unaona ili langu la lakini angenili kila siku linapostiwa linapigiwa kelele.
Na watu wa design hii Doto unawaambiaje?
Yaani sijui nisemeje, maana kila siku ukiwakemea ndo wanazidisha uongo wao. Tuache tuendelee na katoo zao, lakini baadaye katoo ujue ni gharama. Uongo gharama ujue. Labda nikwambieni leo na habari. Uongo wote ni gharama. Sijui unanielewa?
Ndio.
Nisikieni kauli yangu. Uongo ni gharama. Nini nasema gharama? Baadaye ndio nakuzoofisha. Si uliongopa? Kwa wewe mwenyewe baadaye unaanza kunywea, unazoofika kiakili, kimaisha, kifikra, kwa sababu jambo ulilozungumza baada ya miezi miwili mitatu si la kweli.